Lazima ijue huyu mtu kwa nini anajiamini. Kwa hiyo kuna taasisi za nje, kuna taasisi za nje ambazo zinamsponsor huyu mtu. Huwezi kuacha mshahara ndugu yangu, huwezi kuacha mshahara mzuri wanaokulipa serikali ukakimbia ukaenda kujificha mafichoni, ukajificha mafichoni ukatoa matuhuma ya kufa mtu, matuhuma mengine ya uongo. Manake nini? Nyuma yako kuna mtu, nyuma yako kuna taasisi, kuna nchi, nyuma yako kuna watu wanaotaka kufelisha nchi hii ya Tanzania, na wameanza siku nyingi kuhakikisha wana sabotage taifa la Tanzania. Na ndio maana kama una kumbukumbu nzuri, niliwaambia yule unaomuona Tundu Lissu, mtoto wake wa kwanza na wa pili Agostino Lissu Tundu na Edward Bulale Tundu Lissu, wote wako Marekani. Nani amewapeleka Marekani? Nani anawasomesha Marekani? Nani anawalisha Marekani? Wako Marekani miaka mingi, walikimbizwa ili jamaa akilianzisha huku yeye nchi yeye anaweza kukimbia yeye peke yake, lakini familia yake yote iko nje ya nchi. Kwa hiyo anabaki na passport yeye tu, anajiandaa, akiliwasha likishindikana anaamsha dude. Na ndio maana huyo Lissu mke wake yuko Ubelgiji amefichwa. Ndio maana Rama aliyesababisha ajali yake ya kupigwa risasi Dodoma Area D, Rama yule dereva yule mtu wa Singida yule amefichwa, yuko Ubelgiji, hayupo nchini, hata familia yake inamtafuta Singida. Kwa hiyo maana yake kuna watu pekee wapo duniani humu kwa ajili ya kulisabotage taifa la Tanzania. Kwa hiyo maana yake nini? Unapomuona Polepole anazungumza kwa kujiamini, mtu ambaye amepitia taasisi nyingi za kiserikali, amefanya kazi serikalini, amefanya kazi kwenye Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa, chama chenye heshima kubwa barani Afrika. Amekuwa mwenezi, katibu wa itikadi na uenezi, mtu wa saba kwa ukubwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Baada ya kutoa mwenyekiti wa upande wa Zanzibar na bara, makamu mwenyekiti wawili, maana yake ni watu watatu, katibu mkuu, manaibu katibu wakuu wawili, anayepata pale ni mwenezi, katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo. Maana yake mtu kama huyo lazima muhakikishe mnaangalia, je, nani yuko nyuma yake?